Ni dakika 45 za kipindi cha pili. Karibu sana mwanamichezo popote ulipo. Shuhudia dakika 45 za kipindi cha pili. New City dhidi ya Ujamaa, na New City wanaongoza bao 1-0 mpaka hivi sasa. Mimi naitwa Tagato James Tagato, niko na Sisio.
Nipo.
Haya, Ziduidi Mangosogo sasa. Kata mpira kofi ule. Cheza mali ndani, Ramanado. Cheza tena Edwin Moshi. Jaribu kucheza mpira. Mwamuzi anasema mnaucheza sawa, lakini ngoja kwanza, ngoja. Mwamuzi anajaribu kuhesabu kama anaona kama wamezidi hivi, mbona wanaucheza mwingi sana hawa? Lakini wakati huo pia ni utaratibu wa kawaida, inapokuwa ikisomwa azana basi mpira unasimama kwa muda.
Sawa, kwa sababu ni mambo ya Zanzibar. Kisoma azana lazima mpira usimame, alafu ndo uendelee.
Ni utaratibu wa kawaida kabisa.
Ni utaratibu wa kawaida.
Ukiwa ni sehemu ya kuheshimu dini. Haya, nachosubiriwa sasa hapa, azana isomwe na ipite, na wale kwa imani zao wengine pia wanaendelea
Kila mtu na imani yake. Uwanjani wanakuja watu tofauti tofauti, kila mtu na imani yake.
Kabisa. Mwamuzi wakati huyo akiwa ametulia, basi na sisi pia inabidi tutulie. Azana isomwe na ipite. Haya, utaratibu wa kawaida tayari umeshafanyika na mwamuzi sasa anakwenda kuwapa faida wale ambao walikuwa na faida ya mpira. Namuita Michael Edwin Moshi. Ni drop ball, utaratibu wa kawaida kabisa huo unafahamika. Haya, Edwin Moshi cheza fair play. Wengine hizi hawanaga hizi. Kwenye kutafuta matokeo
Mimi nikiwa nishafungwa timu kama hiyo siangalii, nishafungwa tena. Hata siku moja. Sina fair play mimi kwenye matokeo.
haijai kutokea.
Enzi zangu nacheza huko, mimi nakiwasha tu.
Haya, sasa Edwin Moshi anakwenda huyo, kaingia kwenye kimstatili, cheza mali, amembabatiza mtu. Kijaribio lake pia limeenda nje kabisa, amekosa target, unaweza kusema hivyo. Boli sasa, mpira umepigwa juu, Ngani kama ale amekwenda kufuata Abdulkadir Mgeni Mlisho, sogeza mpira ule, Kesi Bakari ifika vile ambavyo alitaraji utafika. Luis naye ameucheza mpira umekwenda nje. Huyo hapa ni mshambuliaji anaitwa Kesi Bakari Kesi. Hii leo anacheza kama wing back wa kulia. Ni wachezaji wachache ambao wana uwezo kucheza maeneo mengi uwanjani. Jaribio ni leo. Mlinda lango amekwenda kuchukua wa moto ule.
Ukiudharau si ndio unaona hivyo. Mashuti yale, mashuti, kuna mchezaji mmoja anaitwa Maulidi Musangaga enzi zake. Shuti kama ile ukidaka mara unaingia nayo nyavuni. Mchezaji wa zamani wa klabu ya KMKM, kacheza mafunzo, sasa hivi ni askari. Shuti kama zile akipiga ukisema unataka kudaka kipa mara nyavuni.
Sasa Zanzibar wamebarikiwa sana na watu kupiga mashuti.
Watu wapo, watu wa mashuti.
Abdi Kasim Babi,
Mtu huyo, mtu kiungo.
Faisal Salum Feitoto.
Mimi mwenyewe naujua, si unaona hivi, naona nitajia tajia watu tu. Mimi mwenyewe naweza vile vile. Mbona useme akina Super Sinyo?
Kwa maana wewe ukijaa kwenye mguu
Nitajia akina Babi nani sawa, lakini na Sinyo nayo simuache. Na mimi nimo.
au sio? Haya, umepigwa mwingi sana, umekwenda nje. Mando Luis ana dhamana ya kurusha mpira yeye. Wanacheza sasa wao jamaa, ipigwa pasi ndani, Ahmed weka upande wa pili, Ukimbilie Muhudini Haji Makame katikati ya uwanja sasa, kama anapiga hivi amemwacha mtu chini. Omari yule katika nafasi nzuri, cheza, oh! Umekwenda nje. Oh! Alitazama tu Ahmed Makame Idi akamwangalia mlinda lango, kwani yuko wapi, na alipiga shuti vile vile. Tari sana ile. Watu wanatafuta kinachotafutika. Naamini matokeo yanaweza kupatikana hapa. Luis Salmando, mpira wa kurusha sasa. Luis Almando amerusha tena. Abdulkadir Mgeni Mrisho ameuchinja mpira ule, umetoka nje. Rusha tena kwa mara nyingine, umepinduliwa mtu safi kabisa. Pigwa tena, muondoshwa kwenye hatari. Sasa ujamaa nao wameingia kwa staili nyingine.
Ujamaa ametoka kivingine sasa hivi kwa sababu ujamaa mimi mwenyewe nawaelewa, ukienda mazoezini kwao wao wanapiga pasi yao, lakini naona leo mambo yamekuwa tofauti tofauti ile. Nilikwenda siku moja off dakika 20 nilitoka mwenyewe siupati sasa. Lakini naona leo mambo yameenda tofauti tofauti.
Muda wote unautafuta wewe.
Na utafuta tu mie. Kila
Weka shuti lile, limegonga.
ujamaa ameamka.
Ondosha tena. Ujamani kama wameamka sasa. Haya, bado tena nafasi nzuri, mwamuzi anasema madhambi. Eneo zuri sana lile. Kama watatumia vyema katika eneo lile, basi inaweza kuwa nzuri kwao. Kocha mkuu huyo ananungunika, anasikitika kwamba pengine ile jaribio lilipaswa kuwa mpira ambao umezama ndani. Anasema pale wamekosaje? Haya, mpira wa kutenga pia amesogea Mohamed Rajab Hamis. Mwenzake beki wakati alipiga mpira maeneo kama yale akatumbukiza kwenye nyavu. Mlinda lango Isa Saidi Isa anapanga ukuta wake vizuri kabisa na waweka pale ambapo anataka wawepo.
Kipa.
Na mbwembwe.
Tulikuwa tuna kipa wetu siku moja anapanga ukuta, mara nakuta mpira mwenye nyavuni. Zamani yeye anapanga ukuta mtaani huko. Nasikia wanne mbele, wanne mbele, watatu, kumbe ushapigwa huko tayari nyavuni.
Haya, umewekwa moja kwa moja, umemgonga mtu badala ya kuangalia kama mpira unapigwa.
Yeye anapanga wanne mbele, watatu, kumbe ushapigwa huko nyavuni. Sasa ukipa anapanga tu.
Muda mrefu.
Watu wanashangilia. Naambia wewe vipi mabeki, wewe vipi katoe mpira nyavuni.
Haya, jamaa amekuja kivingine mno, yuko chini mtu. Dakika ya 54 inaelekea mchezo. Mwamuzi amekwenda kumtazama vipi beki wakati ambaye amefunga bao pekee Harub Mohamed Abdallah yuko chini, na kwa namna ambavyo anagusa sijui ugoko wake ndio utakuwa umeumia, lakini shin guards anazo yule.
We ajali aja. Siku moja mimi nimevaa shingi hadi mtu kavunja shingi hadi na ugoko umevimba. Shingi hadi wewe mfa mchezo. Mtu mguu unaingia kama hapa. Unaweza shingi hadi ipo na mguu, shingi hadi kapasuka na mguu kaumia. Wewe imevunjika kabisa.
Unakuta shin guard yenyewe imevunjika.
Kuna watu wako sawa sawa humu. Mtu anaruka mbili, wewe unadhani wewe mguu gani?
Watu wakuuliza umeumiaje, unaonyesha shin guard. Shin guard mbona hizi?
Shingi hadi
Hatari kweli kweli. Ameshatazamwa mfungaji wa bao pekee mpaka hivi sasa Harub Mohamed Abdallah. Mwamuzi amemwambia nenda nje kwanza ukapokea huduma zaidi, afu utarejea tena uwanjani. Mpira wa kurusha sasa. Mwenye dhamana ya kurusha upande wa kushoto kama kawaida ni Khamis Mbaruku Ali. Rusha mpira. Chekechwa mtu Yazidu Idi Mango Sogo. Kwenye eneo zuri sana, weka cross ndani katika nafasi, cheza wako wenyewe jamaa. Alafu Kesi Bakari Kesi alikuwa mbali. Haya, huu ni mwendo wa mahesabu tu. Kama New City atashinda leo, tafsiri yake sasa kileleni atakuwa amemwacha Ngome alama 6. Mpaka sasa
Mabondia, mabondia. Nasikia amepiga juzi ngome.
Mabondia. Au jamaa ananiambia wewe ngome timu kali, timu kali inapiga refa. Timu kali ukitia 2 na tia 4. Jamani.
Sio kupiga refa.
Haipigi refa, ushakusikia Man City kapiga refa wewe? Ukitia 2 na tia 4 ndio timu kali. Sasa timu kali ikipiga refa si kali hiyo, inazuia daraja tu.
Amos Philemon ameingia mchezoni sasa. Amos Philemon Chisongela. Haya, achana yetu tuone atafanya nini. Ahmed Haji Makame amekwenda nje. Katikati ya uwanja Ngwali Yazidu Idi umepigwa tena katika njia na ukimbilia, tayari umekuwa mkubwa toka nje. Ni kama wajaribu sasa kurejesha kile ambacho walikifanya katika kipindi cha kwanza, namna yao ya kucheza ile, wajaribu kurejesha rejesha kama wataweza kucheza vile vile. Mpira wa kurusha sasa, Bakari mrusha kesi, Yazidu Idi anaambiwa amemsukuma mtu madhambi. Mpira wa kutenga huo, amenyanyuka sasa. Fundi wa mpira huyu anajivuta taratibu, Helman Rafael Chika. Mpira wa kutenga huo, gongwa juu juu katika friza, mali imekaa, lakini anaambiwa haya bado. Kare kesi yote ambaye ameingia Amos Philemon Chirenga ya kufanya kazi. Haya, naingia hawa wanasukuma shambulizi, ni wao hawa wanakwenda. Ujamaa bado tena katika eneo zuri, weka mali, rushwa kwenye hatari, cheza mpira na kuondosha ule, umekwenda juu kabisa ya paa.
Ujamaa amechachamaa, ujamaa amechachamaa kweli kweli.
Mtoto wazuri hao.
Mambo. Mambo hayo. Wakina Hasnan, wakina Mathan, wakina Nablat ya.
Kaja naye mwenyewe. Sasa huyu alokuja naye usiniulize mimi ni nani. Ila wako karibu. Kwa hiyo kuna kaukaribu kapo. Wanatazama kwa uzuri kabisa. Ligi daraja la kwanza, burudani hiyo. Maua maua yanapambwa. Na unajua huu ndio mwezi wenyewe.
Sawa sawa.
Ndio mwezi wenyewe. Mapacha bwana wamebarikiwa, wamekuja mwezi wa pili. Mwezi wa mapendo.
Mwezi wa upendo huu, sawa sawa.
Na majina yao basi wapi afanane fanane na mapendo mapendo.
Sawa sawa.
Au bado muda?
Majina tayari mbona?
Na.
Kuna mmoja Nawal, mmoja Nahir. Mesbatishi.
Super Sinyo
Mesbatishi ba. Kabisa.
Nauhal.
Mambo ya usiku havijawa shida sijui ni nani.
Sijui tabu.
Ya nini ba? Mtoto kazaliwa mjini lazima mpe jina la kimjini mjini.
Hatari kweli kweli. Haya, ameucheza mpira Harun Kesi Bakari Kesi. Amesogezewa mpira ule. Fika kwa mlinda lango Saidi Hamisi Ismail. Katikati ya uwanja tena. Akuchoma kibanda kile. Lakini haya, kazi nzuri Habas Hamadi Mtwa. Ni wao hao ujamaa. Imepigwa katikati ya uwanja. Chezwa pasi tena, bado wanao. Amempindua mtu, weka pasi upande wa pili na ukimbilia sasa Habas Hamadi Mtwa. Habas Hamadi Mtwa ameweka vipas. Kuna ambaye amekutana nao. Mpira sasa ameuchukua kama kawaida Michael Edwin Moshi. Mpira umetoka, Michael Edwin Moshi akiwa chini. Mabadiliko ya wachezaji wawili kwa upande hao. Mabadiliko ya wachezaji wawili.
Dakika 59, New City wanafanya mabadiliko ya wachezaji wawili. Ramadhan Hiari Suleiman aliyevalia jezi nambari 30
Haya, Ramadhani Hiari Suleimani anakwenda nje na nafasi yake sasa inakuja kuchukuliwa
Medata Jefta Daudi aliyevalia jezi nambari 14 wanaenda bench. Nafasi zao zinachukuliwa na Akram Ahmed Zuberi aliyevalia jezi nambari 7 na Kasim Makame Nahoda aliyevalia jezi nambari 11.
na nyota Kasim Makame Nahoda. Kasim Makame Nahoda amekuja kuchukua nafasi ya Ramadhani Hiari Suleiman, wakati Medata Jefta Daud akienda nje na nafasi yake imechukuliwa na Akram Ahmed Zuberi. Chatuone haraka haraka sasa ameuanza Isa Saidi Isa. Na ukimbilia kwa kasi ya Zidwiri Banko Sogo, ameusahau mpira nyuma. Bado tena cheza Luiz.
Pigwa katika nafasi nzuri, bado tena Luis Almando. Tolewa mpira nje ule. Haya, maua hayo. Watoto wazuri.
Mambo hayo kashike hapo sasa, huo ni balaa. Milioni 8 mambo iko baoni.
Milioni 8 hii hapa mwalimu.
Tutajua vitu ka 40 hivi. Kipiga hesabu milioni 8.
Na watoto kama hawa cha kwanza kabisa ambacho wanaangalia saa yako unayotumia na simu. Takuangalia mkononi na saa ya namna gani na simu ya namna gani. Haya, Almando Luiz amesogezewa mali katika nafasi nzuri, anakwenda huyo. Almando weka vipas kwenye eneo zuri, ujamaa amepinduliwa mtu, bado mali ipo. Jaribu kucheza Ahmed. Almando Luiz hajafikia mpira, umeondoshwa na Kesi Bakari Kesi. Wewe, mambo yameanza kuchanganya sasa. Kocha huyo ameamua kuvua kofia yake, mara ivuliki mara inavalia.
Kinawasha, upara unawasha, haelewi, anambwa soma ubao. Lazima.
Sema inauma hii mpaka saa hizi.
Lazima.
Uelewi.
Kuna siku enzi zangu wakati nacheza huko, nimeshaalika watu uwanja wa Mau pale, bana Sinyo nacheza, kwenda pale bana walimu hawajanipanga. Kufika mpaka dakika 60 niliamua kunyosha mwenyewe bila kuambiwa na mwalimu. Ushawahi kuona mchezaji anyosha bila kuambiwa na mwalimu? Basi wale wachezaji washabiki walipiga makofi moja, mtie mwingize bwana. Hanipange nishalika watu bwana, dakika zinakwenda. Niliinuka mwenyewe kunyosha.
Cheza mpira katika eneo zuri. Kona. Kocha mwenyewe akasema bwana Super Sinyo ingia.
Mwingize bwana.
Maki mashabiki wote na wao ndio umewalika. Wote wanakuimba.
Unaona dakika 60. Nikaona nimeinuka na nyosha, warm up sprint nini? Watu Sinyo, Sinyo, Sinyo. Bwana kashaamua mwingize.
Haya. Wanakwenda hao. Upitia mpira kwa kasi kweli kweli, Kasim Makame na Hoda anakwenda huyo. Dikareli, mpira umetolewa nje. Utakuwa wa kurusha sasa. Na dakika nazo inayoma kweli kweli, dakika 62 hiyo. Mchezo kwa kichwa. Wamenyang'anya tena ujamaa. Mali imetolewa nje.
Au jamaa amebadilika badilika kidogo. Mwaka jana kulikuwa kuna mchezaji mmoja mtaani pale alinialika ujamaa inacheza mechi mao, unaingia ishafungwa 8. Kweli washakupigwa 8. Yaani wewe umenialika mechi alafu timu yako ishafungwa 8. Basi niliangalia hapo hapo nikatoka hapo hapo. Sasa niangalie nini hiyo timu yako wewe ishafungwa 8. Kuna mtu anaitwa Isa Shitwanga na kaa Membeni. Msimu uliopita wa miaji huyu jamaa akacheza. Kanialika mechi naingia shabu 8.
Na wewe katika kuuliza kuuliza kwako kaambiwa bwana hizo 8 tayari zishaingia.
8 kaondoka hapo hapo. Niangalie nini? Ungekaa mpaka mwisho na maana ingekuwa 10 na maana ungerudisha. Mpira huu, mpira mtihani kweli na.
Jamaa, cheza mpira ule umepigwa moja kwa moja. Linda lango amekwenda kuchukua Isa Saidi. Isa. Wana kazi sana New City, hasa katika kuhakikisha kwamba wanalinda bao lao moja ambalo wamelipata kipindi cha kwanza. Ujamaa wanaonekana ni wa moto kweli kweli. Wana kasi. Wamekuja kufanya kazi katika kipindi hiki cha pili. Wanacheza wao mpira wote sasa wanao ujamaa sasa hivi. Sogezwa mpira katika sehemu nzuri. Haya, amepita nao vizuri tu, ameachwa chini Abdul Kadir Mgeni Mrisho. Tena katika nafasi nzuri, weka vipas. Naambiwa tayari kuna mtu alishajenga kibanda mapema tu, ni offside. Mwamuzi yuko imara kweli kweli, kwa mbali amechungulia akaona piga macho kama ya VAR yale.
Jamaa vipi? Mbona amekuja hivi tena?
Macho kama ya VAR.
Naona sasa hivi wametoka kivingine.
Imebadilika kweli kweli. Bila shaka kuna kitu mwalimu ameenda kuongea huko. Wachezaji wote wameona tunaweza. Haya. Jaribu kutafuta Ziduidi Mangosogo, amepoteza mpira. Cheza sasa kwenye eneo zuri, anaukimbilia mpira kwa kasi kweli kweli. Omar Rajab Sharif amenyang'anywa. Ngwali kwenye defense, mali imekaa Kesi Bakari Kesi. Sasa hivi hata mpira watu linao. Kesi Bakari tunamfahamu wote kama ni mshambuliaji, lakini leo anafanya majukumu ya ulinzi. Wachezaji wachache sana wanaoweza kufanya hivyo, kucheza kwenye maeneo mengi uwanjani.
Uwezo. Uwezo.
Haya. Yazidu Idi. Yazidu Idi. Bado mpira ule upo, lakini mwamuzi anasema ni offside. Wakati mashabiki walikuwa wakitamani pengine hata ingekuwa penalty, lakini mwamuzi anasema
Penalty haiwezi kwa penalty akitoa ile tena utakuwa mtihani.
hawezi kuwa mpira huu.
Hawezi kwa mpira. Kuna refari mmoja Kigamboni da Machava kuna uwanja. Kapigwa mtu katikati katoa penalty.
Watu wamemzonga, anasema vile vifaulu vidogo vidogo nilivyoviacha vyote nimevikusanya, sasa imetimia kwa penalty ndo nimeweka pale tena.
Cheza mpira katika hatari, amecheza mlinda lango. Sogezwa mpira kwake Habibu Habasi Mtwa. Shinikizo lile mali wamechukua sasa New City. Sasa hivi hawataki kucheza sana karibu karibu. Haya, ameanza mpira ule kwake Kasim. Weka juu juu. Yafika vyema. Haya, wanakwenda hao katika nafasi nzuri. Medata Jefta Daud. Mali anayo. Mepiga ndefu kumtafuta Yazidu Idi Mangosogo. Kimbilia mpira lakini umetoka nje. Tarushwa sasa. Luis Almando. Wekwa juu juu, ameuondosha mpira Harub Mohamed Abdallah. Takuwa kurusha tena. Haya mambo haya, moja unakaa nalo muda mrefu afu unashangaa dakika 90 mtoto amechomoa. Hapo ndo utaona mchawi nani. Oh, hamjaroga vizuri, hamjaroga vizuri. Utajua hujui. Haya, ujamaa hao. Setup ile imekataa. Bado tena wanacheza ujamaa 1-2 katika nafasi nzuri, babatiza mpira. Wanajaribu kufanya kitu, wanajaribu kufanya jambo. Matangazo haya moja kwa moja unayatazama kwa uzuri kupitia TV3 na unatusikia kwa uzuri kabisa kupitia 101.9 Coconut FM live kutoka uwanja wa Amaan Unguja Zanzibar. Ni raha na starehe ambayo tunakuletea kwa uzuri katika mwezi wa mapendo, ikiwa ni sehemu ya maua ya mapendo. Na ukisikia maua ya mapendo katika soka basi ujue ni mechi za kuvutia. Ndicho ambacho kinatokea sasa hivi.
Lazima burudani, lazima boli lipigwe, watu waonyeshe uwezo.
Imewekwa mali vizuri kabisa, pinduliwa, mtu amekubali kama anapiga hivi afu ameweka upande wa pili. Ile unasikia kama nguo, yani ukisikia mpira umefanywa kama nguo ndo ile. Mtu anakukamua alafu anaikunguta afu anaanika. Haya.
Unampiga na kibao. Kuna siku kuna mchezaji alichukua kadi kamkamua mtu alafu piga na kibao, kapiga kweli kibao. Kachukua red card kambwa nje.
Ni hao sasa New City. Mechekecha mpira weka mali. Oh! Alitafuta cave.
Mambo ya Thierry Henry, ya Thierry Henry.
Hatari kweli kweli. Kasim Kame nahodha alimchekecha mtu akachekecha akachekecha akakubali.
Mambo ya Thierry Henry hayo bwana.
Akatafuta upande wa pili. Ukitazama Saidi Hamisi Ismail, yeye zikipigwa shuti za mbali, anatazama tu.
Afanyeje sasa? Na mtihani ushamkumba, unafanya nini?
Haya, imepigwa njiani, pasi kubwa ile imemfikia mlinda lango Isa Saidi Isa. Mali ipo kwake Isa Saidi Isa. Kucheza mpira mkubwa juu juu. Umempalia mtu ule. Na ukimbilia sasa Kesi Bakari Kesi. Toka nje na mwamuzi anasema madhambi hayo. Dakika zinazidi kusogea kweli kweli. Faida kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo faida na wasogelea zaidi New City ambao wanaongoza bao 1-0 mpaka hivi sasa. Ujamaa hawajapata kitu, wako sufuri. Moja ile kwa Kiarabu tunahitaji ile wahad.
Wahid. Ya wahid.
Sufuri ni sufuri.
Sifuri sifuri. Mutaqaddam lugha al-arabia. Nitakupa vitu, nitakupa vitu. Utaelewa taratibu taratibu. Mimi mwenyewe Kiarabu kimo, nitakupa vitu mzee mwenzangu. Lazima upite kidogo.
Wahad bin sufuri.
Uridu an adhhabu ila almustashfa.
No. Hatari kweli kweli.
Aha, lazima.
Lazima wajue tuko Zanzibar.
Unajua Zanzibar tumetawaliwa na Waarabu sisi. Kwa hiyo lazima Kiarabu.
Kiwemo kidogo.
Ni muhimu sana.
Lazima Kiarabu kidogo upige.
Ukimwona Mzanzibari ajui Kiarabu sasa huyo.
Amna. Ana taishu fil Kikwajuni ismi Suleiman Sisinyo ismi Sisinyo.
Oh.
Ana taishu fil Kikwajuni, yani ninakaa Kikwajuni.
Hapo tu. Mjini.
Mjini Ikulu ile pale, hospitali ile pale, utaniambia kitu gani? Bahari ile pale, utaniambia nini? Ukinikimbiza naingia baharini. Nakwambia kama unaogelea nifuate.
Na ukinikuta unajua lakini
Bwana mkubwa mimi baharia hapo. Watoto kwa mimi baharia nimesomea DMI pale, Dar es Salaam Marine Institute, da bandarini pale. Nina certificate hizi 5 zipo kabatini. Sijaamua kupanda meli hata kesho.
Hatari kweli kweli. Haya, ameveshwa mtu kikoi safi kabisa.
Kwa hiyo
Na amekwenda kuondoshwa. Akram anataka kufanya maajabu hapa. Lakini watu wamekataa kwamba haya Kanzu umenipiga sawa. Wanataka kufanya nini tena na mpira? Yazidu Idi, Bakari Kesi. Yazidu Idi na Akram. Kesi Bakari Kesi. Yazidu Idi tena. Ameweka kwake Akram. Hapana, yule ni Edwin. Yazidu Idi. Weka sasa upande wa pili katika nafasi nzuri, cheza kisigino lakini ameshindwa kufika. Wow. Mambo haya nyie.
Vitu vile mambo yangu wa samakasi yale. Mambo yangu makasi yale pap. Hatupo.
Ikiwekwa ile watu hawapo.
Mimi kaka huku utautoa nyavuni mie ule.
Zamani. Haya. Nagongwa tu hapa. Ni vitu vitu tu. New City wanaonyesha burudani hapa. Mashabiki ambao wamefika wana enjoy kweli kweli, lakini pia wewe ambaye uko nyumbani ukiwa unatazama kupitia TV3 una enjoy maradufu zaidi. Muonekano wa picha angavu HD. Akram! Oh! Mambo haya.
Ronaldinho. Vitu vya Ronaldinho hivyo bwana.
Amewahesabu watu, kawahesabu.
Wahidi sanana salasa arba hamsa. Ronaldinho bwana.
Yazidu Idi Mango Sogo muda wake umemtosha. Yale yote aliyoyafanya yametosha. Sasa naingia na Shida Yohana. Nyai Shida Yohana anakuja kumalizia dakika nyingine ambazo zimesalia.
Kocha Salim Mbulu New City anafanya mabadiliko, mchezaji aliyevalia jezi nambari 10 Yazidu Idi kaenda benchi, nafasi yake inatolewa na Nyai Shida Yohana aliyevalia jezi nambari 4.
Yazidu Idi Mango Sogo kazi yake aliyoifanya tayari imemfurahisha Razak Venga. Mchezo kwa kichwa sasa mpira. Haya. Mali juu juu. Kwa kichwa umekuja upande wa pili. Kesi Bakari Kesi. Sasa tena mrejeshwa kwake Edwin Michael Moshi. Katika deep freezer Akram. Oh, ana vitu nyie huyu. Tari sana. Kwa kichwa tena umerejeshwa kwake mlinda lango anaukimbilia kwa kasi, ameuchukua mpira Saidi Hamis Ismail.
Wenyewe tunamuita beki mikwala huyo. Wala mikwala huyo ukimkuta mtaani mkwala huyo. Beki mikwala tunamuita.
Mimi najua. Oh.
Ambie umetafuta namba ya shida mwenyewe, acha akukuta upelekwe mbio. Hiyo center half unapelekwa mbio tu.
Namba za tabu hizo.
Ukiondoka uwanjani kata wachezaji wote wewe una njaa peke yako.
Na wote mmekula muda mmoja.
Sababu wewe mfanya kazi kwa kila wakati watu wapo kwako.
Shoti hilo moja kwa moja, lakini mlinda lango anautazama tu Isa Saidi Isa. Sema hiki bwana kinachofanyika hata kimpi pressure yoyote. Haya. Isa Saidi Isa. Kama anataka kuanza hivi afu amemwambia twendeni wote mbele. Afu ameianza tena. Oh, mbwembwe hizi nyie. Haya. Hashim Suleiman Musa cheza katikati ya uwanja, piga pasi katika nafasi. Wamechukua tena. Ni wao sasa ujamaa. Hivi sasa wanaumiliki sana mchezo. Katika kipindi hiki cha pili unaweza kusema wameumiliki sana mpira kuliko kipindi cha kwanza namna ambavyo walicheza. Lakini yote itakuwa si kitu kama hawataondoka na alama, walau hata alama moja, ikiwezekana kuchukua zote tatu. Bila hivyo hakuna kitu. Haya. Vesha mtu kikoi. Ni ujamaa hawa amempindua mtu amekubali. Weka mpira sasa juu juu na ukimbilia. Cheza Bakari Kesi. Ondosha kwenye hatari, utakuwa mpira wa kurusha sasa huo.
Wanavishana tu vikoi, ukija vibaya umekivaa.
Sasa mwenyewe si umeenda macho juu bwana, ukienda macho juu watu wanaona kama kawaida. Ukienda macho juu watu wanachukua wanaondoka. Sasa wewe vocha yako ya line yako ya Zantel, vocha yako ya Voda utaitia itaingia?
Haijawahi kutokea hiyo.
Ndio mtihani huo sasa.
Haya. Cheza kwa kichwa sasa katika nafasi, mlinda lango amechukua mazima.
Goalkeeper bwana taka sifa huyu tena sasa hivi.
Oh.
Naona?
Maana hii sasa hii ni kutaka sifa hii.
Goalkeeper anataka sifa.
Oh. Utasikia kaimeza.
Kuna goalkeeper yetu siku moja imepigwa kona akasema mai, mtu kaipitia goli imo. Nikamwambia bwana mkubwa vipi? Unasema yako vipi? Mbona si yako? Tukaona mistake. Kona nyingine mai, mtu kaipitia hii baba mtoe ba. Kila kitu yake utakuwa wako vipi? Watu 22 yote mna ndio asije kuwa na huyu kipa naye huyu.
Anaziita tu alafu.
Mai ya cross anasema mai yani yake. Mtu kaipitia chuma. Tunatizamana hivi.
Haya. Imewekwa mtu chini. Ujamaa wana jambo lao hapa. Mwamuzi hajaridhika na namna ambavyo amecheza Michael Edwin Moshi, amemwonyesha kadi ya njano.
Mwamuzi yuko vizuri huyu dogo huyu.
Yuko chini mtu analalamika. Na ukimuona mchezaji ambaye ameumia na timu yake iko nyuma afu analalamika bado yuko chini, ujue huyo kaumia kweli.
Kweli.
Maana kunaga muda wa kupoteza kama mko nyuma. Amani bwana ina kumbukumbu nyingi. Lakini ligi daraja
Kumbukumbu hapa kipindi hicho unaambua kipindi hicho kulikuwa kuna refa mmoja anachezesha mpira Amani. Huyo unaambua kila mechi anapigwa.
Hapa hapa Amani.
Kila mechi anapigwa. Kuna mechi moja akachezesha vizuri, watu wote wamemsifu, basi kumaliza mechi anakimbia.
Hauza vipi sasa?
Ndo kashazoea yeye kupigwa. Yaani kumaliza mechi nduki vipi huyu leo mbona tunamsifia mchezo kaupatia, lakini ndo haamini yani nduki. Anaitwa Marem Kitangi. Huyo kachukua pesa za timu, hiyo timu anaisaidia hata golini haifiki, utaisaidia vipi hiyo timu? Na yeye anasema penalty ipo hapa.
Kaambia mapema kabisa.
Penalty ipo na timu golini haifiki, unaisaidia vipi? Huyo goal kick katoa penalty unaambiwa. Anaitwa Marem Kitangi. So unajua mambo ya zamani kipa anamwekea hivi ndo anapiga hivi. Sasa kumbe kashapiga virimbi, kaeka jamaa kana uweka saa, kaemba pale penalty. Lakini mpira kauvunja kwenye kibendera.
Yule
Afanyeje?
watu tafuta yuko wapi yule kule. Tayari kweli kweli uwanja una kumbukumbu nyingi hizi. Haya. Mpira nao umeanza sasa. Wanacheza ujamaa. Kipindi cha pili kimekuwa bora sana kwao, lakini hakitakuwa bora zaidi kama hawatapata bao. Wana kazi bado ya kufanya, wako nyuma. Mlima walionao si mkubwa sana kuupanda, bao moja tu. Tofauti hapa ni bao moja, likifungwa moja tu kila kitu kinabadilika.
Inaweza kawa bao moja lakini wamekuja nalo watu mtihani.
Na watu wanakujaga nalo.
Inaweza kaliona wewe moja lakini watu wamekuja nalo. Na liogope goli watu walikuja nalo.
Haya sasa katika nafasi nzuri tena. Cheza mali.
Haya. Chuma cha pili.
Mbona hawana huruma hawa? Ni wao walikuwa wakiongoza. Ameamua kuweka suruali kibitozi kabisa, kibisho mno. Yaani wanakwambia tunacheza kibitozi sana. Tozi mwenyewe fundi wa mpira ameutumbukiza vyema kabisa mpira katika nyavu. Kazi nzuri sana ameifanya uwanjani na amefanikiwa kuweka mpira katika wavu. Yeye huyo anamwambia, anazungumza vizuri kabisa. Jaribu kuzungumza Michael Edwin Moshi akiwa anamwambia bwana, pale mimi niliona ile pasi ulivyonipa tu, mimi nilikuwa nishaona kama pale mimi nautumbukiza mpira, mbona fresh tu kabisa.
Dakika 88 New City wanaandika bao la pili lililofungwa na Kasim Makame nahodha aliyevalia jezi nambari 11.
Goli kwa uzuri kabisa amefunga Kasim Makame nahodha. Kasim Makame nahodha. Tazama namna ambavyo ilikuwa.
New City 2 Ujamaa 0.
Iliwekwa mpira mrefu sana ukarejeshwa.
Likawa shambulizi la kujibu, pasi akaipata kwa uzuri kabisa, akapita nayo Michael Edwin Moshi, akamtazama alipo Makame, weka vizuri kabisa Makame alikwenda na mali, weka shuti lile na mguu wake wa kushoto, boli ikazama wenyewe.
Ah, jamaa shablo. Ujamaa shablo, na nilimwambia mimi wewe jamaa mwawezi, msono anatoka shamba, shamba jina tu. Nilimwambia ametoka mtaani hawa shamba jina mijitu yao hawa inapanda boti hawa na ule 30 ya Azamu hawa. Haya, kiko wapi?
Umeona balaa sasa hilo.
Na niwaambia hii jamaa.
Haya, mpira wa kona sasa huo, jamaa hao wana nafasi ya kufanya jambo, imechongwa mali katika nafasi toka. Haya, bado tena
Ah.
Ujamaa wamefanya mabadiliko. Omar Rajab Sharif aliyevalia jezi nambari 22 ameenda benchi, nafasi yake imechukuliwa na Kadiru Rajab Hamis aliyevalia jezi nambari 11.
badiliko pia amefanywa na ujamaa Omari Rajabu Sharifu, mbao ama kibao kimemuita Kadiru Rajabu Hamisi ndio ameingia. Napigwa tu mwingi huku mashabiki wanafurahi. Michael Edwin Moshi ameichonga ndefu. Oh! Wewe nilikwambia huyu kipa huyu na mashaka naye mimi huyu.
Yeah. Hatuna mashaka na jezi zake, tuna mashaka na kiwango chake ukipa.
Jezi zake zimekaa vizuri.
Yeah, lakini kiwango chake na watu wanamchungulia tu. Hana noma. Kipa lazima wewe una noma, ukipa jamaa noma hana. Hana noma kipa huyu jamaa.
Na ni kama ameshaanza kugundua mapungufu yake sasa, wanavipiga tu.
Welete tu, welete tu. Hewallah. Huyo anamuita hewallah.
Na ni kama bao hili, bao ambalo limepatikana la pili hivi ukitazama, ni kama mtu amejifunga, lakini acha tuone. Haya, acha tena mpira. Akram takumwacha mtu, bado mali ipo. Akram tena bado anao mpira, anaujua kweli huyo. Ametoka Yazidu Idi, ameingia Akram, alafu angalia balaa lake. Kesi Bakari Kesi katika deep freezer pakacha, mali imekaa kwenda kufanywa madhambi, bado tena mpira nao. Mzee anasema Kesi Bakari Kesi amefanya madhambi wakati anaucheza mpira. Almando Luiz. Mashabiki wanapiga kelele Guga Master.
Mambo yangu hayo.
Guga Master sasa amenyanyuliwa na mashabiki wote wanaanza kupiga kelele, wanaita tu Guga, Guga, Guga Master.
Yale mambo yangu ndo.
Ameshanyanyuliwa mtoto wa Temeke, Guga Master huyo.
Anajua.
Anaujua kweli, fundi ana vitu vingi mno.
Sasa mbona kaka nje? Mchezaji mkali atakaa nje kweli?
Huyu amekuja kipindi hiki, amesajiliwa usajili mpya.
Ah, okay. Anaitwa Guga Master.
Guga Master.
Ana ujua kama mie huyo? Ngoja nione, nitajua sasa hivi.
Subiri utamuona.
Alafu kade kuvaa jezi namba 8 wenyewe wamo baba.
Mtoto wa Temeke huyo anachukua nafasi ya mchezaji ambaye ameupiga mwingi mno uwanjani, Michael Edwin Moshi. Sasa Guga akafanye kazi kweli, maana akizingua watu watamkumbuka Michael Edwin Moshi.
Jamaa amefanya mabadiliko. Muzamil Isa Saidi aliyevalia jezi nambari 12 ameenda benchi, nafasi yake imetolewa Morris Joseph aliyevalia jezi nambari 9.
Idi Hussein Kanyika,
Yusuf pia amefanya mabadiliko. Mchezaji aliyevalia jezi nambari 19 Michael Edwin Moshi aliyevalia jezi nambari 19 ameenda benchi, nafasi yake imechukuliwa na mchezaji aliyevalia jezi nambari 8 Idi Hussein Katika.
acha tuone naye ataleta nini uwanjani. Mchezo wa mpira sasa, weka mali kwake Kesi Bakari. Kesi Bakari huyo umesogezwa mpira upande wa Nyai Shida Yohana, weka mali ndani, tolewa kwenye hatari.
Nani?
Gwamaka hatari kweli kweli. Haya, wanacheza sasa na wao jamaa, wameruhusu bao jingine, yani katika kila kipindi wameruhusu bao. Kipindi cha kwanza wameruhusu bao moja, kipindi cha pili wameruhusu moja, na bado hajaisha kwa dakika 5 hapa, acha tuone. Imewekwa cross ndani katika nafasi, cheza mpira kwa kichwa, tayari amekuwa offside. Linda lango amekuwa mkali sana.
Lazimeni uko makini. Lazimeni uko makini, hataki mambo sio, ipo makini kweli kweli.
Wakati Huo ni kama alitoa kauli ambazo hazijamfurahisha mwamuzi Muzamiri Isa Said. Mwamuzi amekwenda kumuonyesha kadi ya manjano akimwambia kuwa muungwana uwanjani. Na ndio kazi yake mwamuzi.
Coach, kuna timu inaitwa Kilimani City na kocha wa Abrahman Mani. Huyo kocha wa Kilimani City kuna mechi kacheza na kadi zake. Refari kampa yellow na yeye katwa red kampa refari.
Zako hizo.
Anaitwa Brahman Mani, Kilimani City ya, wana kocha wao. Mzee wa matukio huyo anaitwa.
Hatari kweli kweli. Haya, Kesi Bakari cheza na Nyaishida Yohana. Ni mzee wa kufosi huyo Nyaishida Yohana. Amempindua mtu, amekubali. Nyaishida taka kupiga shuti limembabatiza mtu. Wanacheza tena. Wamechukua sasa. Haya, amempindua mtu, amemwacha. Oh, Hashim Kasim. Cheza tena. Abdulkadir Mgeni Mrisho cheza na Kesi Bakari. Kesi ameita Guga Master sasa. Huyo hapo fundi anawaacha tu watu wakiwa na wahesabu tu Guga Master. Mwalimu alikuwa anasema kuna vitu bado havijakaa sawa, hakuwa fit naf kucheza katika mechi zilizopita, lakini sasa ameona anatosha kuanza kucheza. Batiza mtu Ngwali. Nyaishida Yohana ameita upande wa pili sasa, mali imesogezwa kwa uzuri kabisa. Haya, anao mpira huo, achekecha yeye katika nafasi nzuri, weka setup nyuma. Akram, Akram ni Akram, cheza mpira tena, bado Akram tena, Akram bado mali anayo. Guga Master amesogea lakini ameacha, amempa Ngwali, cheza mpira. Oh. Wanacheza wao sasa kwa swaga, wanajiachia kweli kweli, bado uwanja wote umetamalaki sasa, furaha, burudani na kile ambacho wanakipata. Na ukimbilia mpira sasa, hao ni Ujamaa. Set up katika eneo zuri, umeondosha mpira. Guga Master mali anayo, amempindua mtu. Yaani kuna vitu vingine hata kuongea uongee unabaki kufurahi tu.
Pira huo bwana.
Haya, Akram, pasi imepigwa kwenye njia.
Wameingia kwenye mfumo.
Wamesema ingia
Wameingia kwenye mfumo. Ujamaa ameingia kwenye mfumo.
na kazi wanayo.
Ukiongeza ligi lazima uonyeshe mimi naongoza ligi ati bwana. Sio uongoze ligi ueleweke.
Mwamuzi amesema ni mpira wa kutenga. Kuna dakika 1 na sekunde zake ndizo ambazo zimesalia kufika dakika 90 za kuhesabu. Kutokea hapo tutaona mwamuzi naye atakuwa ameongeza ngapi. Mchezo haujasimama simama sana. Bila shaka tutarajie
Mbungi imepigwa, mbungi imepigwa.
burudani tumeiona hapa katika uwanja wa Amani. Dakika 90 safi kabisa. Dakika 90 za kuenjoy. Mbwembwe nazo zimeanza. Isa Saidi Isa anza kuonyesha manjonjo sasa. Haya, mechezwa mpira kwake Harub Mohamed Abdallah. Imepigwa juu juu ile. Lia mpira umeondoshwa na Mohamed Rajab Hamis. Nyaishida Yohana akamhesabu mtu lakini amekataa. Zimesalia sekunde sasa kufika 90 za kuhesabu. Mpira wa kona. Wameanza kona fupi sasa. Cheza mpira Nyaishida Yohana. Amejaribu kukeva. Uta kidogo tu ukipita lilipo lango linakuwa shuti jingine hilo kwa New City ambalo halijalenga lango.
Dakika 3 zinaongezwa kabla ya mchezo kukamilika.
Tatu tu ndio dakika ambazo zimewekwa kufidia dakika 90 katika zile sekunde sekunde ambazo zilipotea.
Mzunguko wa 20 wa ligi daraja la kwanza kanda ya Unguja itaendelea tena kesho tarehe 9 Februari 2023.
Sawa sawa, lakini mpira uko simama sana.
Na hizi dakika za nyongeza nazo hizi zinakuwa na mambo
Mchezo wa saa 10
Mambo
yake hizi.
kamili alasiri itakuwa ni kati ya Bilioni dhidi ya Kilimani City.
hayo India. India dakika moja ikibaki usiamini. Simekwambia FC Real Kashmir dakika 80 unaongoza wao 4, dakika 92 wapigwa 5 wao.
Mchezo wa saa 1 kamili usiku itakuwa ni kati ya Moja Kusini dhidi ya Jang'ombe Boys.
FC Real Kashmir ya India, captain wao anaitwa Pawan Kumar.
Michezo yote hiyo itachezwa hapa katika uwanja wa Amani, na mchezo ambao upo nje ya uwanja wa Amani itakuwa
India usiamini, dakika moja India usiamini, lakini huku kwetu dakika 3 huwezi kufanya jambo.
dhidi ya Mundu ambao utachezwa saa 10 kamili.
Pawan Kumar.
Pawan Kumar captain wa FC Real Kashmir ya India huyo.
Na hiyo mwaka huu huyu.
Mwaka uliopita dakika 80 unaongoza wao 4, dakika 92 wamepigwa 5 wao. Nikasema India hakuna soka.
Haya. Mpira kurusha huo ujamaa sasa. Armando Luiz. Ipigwa tena. Katikati ya uwanja unachezwa mpira bado. Sogezwa upande wa pili alipo Habas Hamadi Mtwa. Naenda huyo. Weka cross ndani katika nafasi ya acrobatic cake wewe.
Anataka kuvunjika huyu sasa. Unaona? Anataka kuvunjika. Hospitali iko mbali.
Mpaka mnazi mmoja.
Mpaka uende Mnazi Mmoja.
Kocha sasa bila shaka hamna ambacho kinaeleweka, kaamua kakae chini.
Kocha kashakubali. Ala, dakika kashakubali kocha kachukua time kwa.
Kaona kwa namna ambavyo mambo yanakwenda, acha nitulizane tu.
Hawezi kurudisha. Hapo dakika hizo kamchukue Gundogan dakika hizo urudishe. Bana Haaland simama, Gundogan dakika hizo urudishe. Kwa mpira wetu huu. Unajua New City hawaji tu hao mpirani ya bure bure. Mpango kazi bwana, mimi nawajua.
Shamba kule. Shapanga panga mavitu yao vizuri, tunauliniambia bao lile wamekuja nalo lile, kaja nalo mtu lile.
Utawaambia. Ala. Sasa jamaa itakupiga piga vipasi vyao akaambwa tulia tunaongeza jingine.
Haya, mesabiwa sabiwa mtu katika nafasi Armando Luiz cheza mpira lakini umekwenda nje. Beki wa kushoto ambaye ameamua kidogo kukunjua msuli wake.
Hii bwana yao New City, ijao yetu. Ujamaa asema hivyo, hii yao ijao yetu.
Sasa ndo duru la pili tena ile mkutani tena hiyo.
Wengine ndio utafanyaje sasa?
Shughuli imeisha hii.
Shughuli imeisha hii.
Kesi Bakari Kesi anacheza na mfungaji wa bao sasa Kasim Makame na Hoda. Wamenyang'anya mpira. Chukua ujamaa. 1-2. Pigwa kwenye njia sasa na ukimbilia kwa kasi, atafanya nini? Ondosha mpira kwenye hatari. Kesi Bakari Kesi kwenye pakacha, mali imekaa. Uondosha mpira umekwenda nje. Kuna namna mtu akiweka mpira kifuani una enjoy.
Lakini ujue hivyo mpira sio uweke tu.
Kuna mwingine anaweka kama tongwa hivi. Dakika 90 zimetamatika Super Sinyo.
Mpira umeisha. Yale yale nilikwambia. Niliwaona hawa jamaa wanavyocheza wa New City, nikakwambia hawa jamaa na jambo, watoto wa mjini wajipange kwa hawa, yale yale. Na nao leo.
Dakika 90 ni full time, New City 2 Ujamaa 0. Harub Mohamed pamoja na Kasim Makame wakifunga mabao ambayo amewapa alama 3 New City, na sasa moja kwa moja wanakwenda kileleni mwa msimamo wa ligi daraja la kwanza kanda ya Unguja. Kazi nzuri akiwa ameifanya kwa dakika zote 90. Takwimu za mchezo kama ambavyo wanatazama kwa dakika zote 90 zimekaa kwa uzuri kabisa. New City majaribio 14, matano akilenga lango, majaribio 12 ya Ujamaa, manne tu akilenga lango. Umiliki wa mchezo asilimia 52 kwa upande wa New City, 48 kwa upande wa Ujamaa, wakati kona zikiwa 9 kwa ujumla, 3 kwa New City, 6 kwa upande wa Ujamaa, na kadi za manjano zimetoka 3 tu, 1 kwa upande wa New City na 2 kwa upande wa Ujamaa, na hakuna kadi nyekundu kwa dakika zote 90. Moja kwa moja napeleka matangazo haya kwake Francis Gwamaka kwa ajili ya kupata uchambuzi, na moja kwa moja pia atapeleka matangazo haya studioni. Super Sinyo alikuwepo hapa pamoja na Tagato James Tagato, tumesikika kwa uzuri.
Cha New City kikiendelea kupata idadi ya pointi nyingi mpaka sasa ameweza kufikisha alama 45 katika msimamo wa ligi daraja ya kwanza ukanda Unguja. Hapa nipo na Helman, mmoja kati ya kiungo kijana kabisa mdogo, sogea karibu, kutoka katika kikosi cha Ujamaa. Mwanzo wa kipindi cha kwanza mmeonekana mmekamatwa katika eneo la katikati mwa uwanja. Kipindi cha pili mmeonekana mkaanza kudominate na mkaanza kuchukua asilimia fulani za umiliki wa mpira. Mwalimu alifanya nini kwenye vyumba vya kubadilisha nguo vikaweza kuwabadilisha kwa upande wa timu yenu?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kumaliza mchezo salama, japokuwa bahati haikuwa upande wetu, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana. Kipindi cha kwanza tulikamatwa ndio, lakini tukaja kipindi cha pili baada ya kwenda vyumbani tukachukua maelezo ya walimu, tukaweza kugain vizuri. Kipindi cha pili tukaja kurekebisha.
Kitu gani ambacho ulikiboresha mwenyewe kwa upande wako kwenye kikosi chako?
Ni kuachia mpira kwa haraka na kutengeneza nafasi. Yeah.
Na unaahidi nini mashabiki wa kikosi cha Ujamaa?
Tunaahidi ushindi kwa mechi zinazofuatia na zinazoendelea kuweza kuibakisha timu sehemu salama.
Asante sana kijana mdogo kabisa kutokea katika kikosi cha Ujamaa ambaye ameweza kufanya vizuri sana katika safu ya kiungo. Sasa tuko na Michael Edwin, mmoja kati ya kiungo bora kabisa katika kikosi cha New King. Umekuwa na michezo michache tu katika kikosi cha New King, lakini mashabiki wengi wamekuwa wakishangilia sana. Kitu gani ambacho unakiona umekionyesha kina utofauti kwenye kipaji chako?
Kikubwa kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana timu yetu ni nzuri, sio kwangu mimi pia, lakini kuanzia kwa ujumla management tumejipanga. Kwa hiyo timu tunashirikiana vizuri, kwa hiyo kila nafasi inaonekana kila mtu anafanya kazi kwa juhudi. Kwa maana sisi timu yetu sisi na watu wengi, kwa hiyo anayeanza lazima aonyeshe kiwango kikubwa ili aonyeshe ili aweze kuperform, kwa sababu timu yetu inahitaji kupanda. Hayo ndio mategemeo ya timu yetu sisi.
Sawa, umetoka katika soka la vijana, umepita timu za vijana za Serengeti Boys, umepita pia Kambiaso, huku umekuja kucheza ligi moja kwa moja. Ugumu unaona uko wapi?
Ugumu ni kwamba sijawahi kucheza ligi ya ushindani kama hii. Kama unavyosema nimetoka kwenye ligi za vijana. Kwa hiyo hii ni ligi ambayo ina ushindani, ni tofauti na ile ligi za vijana tunacheza tu mechi za vijana. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa sana.
Wakati mwalimu Lazaki akimtoa Nado ni kama uliema hivi. Kwa nini uliema?
Kwa sababu kuna partnership kama pale ametoa, tumebaki viungo wawili. Mwanzo tulikuwa tunacheza ndani tulikuwa ni viungo watatu. Kwa hiyo sasa alipopunguza tulikuwa tumebaki viungo wawili. Kwa hiyo tulikuwa tunaona kabisa bado patakuwa magumu kwa sababu tulikuwa watatu, sasa hivi tumebaki wawili. Kwa hiyo ilikuwa kazi inahitajika tufanye zaidi, tumebaki wawili. Ndio maana.
Asante sana na hongera kwa ushindi. Mmoja kati ya viungo wazuri kabisa Michael Edwin kutoka katika kikosi cha New City. Sasa tuko na kocha fundi wa mpira kutokea katika kikosi cha Ujamaa. Huyu ndo mwalimu ambaye aliweza kukata utepe wa kuweza kuwafunga kikosi cha Ngome. Ngome ndo alimpoteza mchezo wao kwanza. Mwalimu, mechi katika kipindi cha kwanza haikuwa nzuri, lakini kipindi cha pili timu ilibadilika, ikawa ina press, ikawa ina nguvu katika eneo la katikati mwa uwanja. Ulibadilisha nini?
Ni mbinu za kimpira tu, ni mbinu za kimpira ambazo tumebadilisha, lakini matokeo haikuwa bahati yetu. Tumecheza sana mpira na wachezaji wamejitolea, tujaribu kuweka viungo wengi katikati na tukaweza kuscore, tukaweza kushambulia kwa sana mbele ya wapinzani.
Kikosi chako kilionekana kuwa na nguvu sana. Elman kijana mdogo sana, uthubutu gani ambao umeweza kumpa kwenye kikosi na anacheza vizuri sana kwenye eneo la kiungo?
Oh, yule kwa kweli nilimpanga acheze all round position. Kwa sababu gani? Hakuna position maalum, atembee uwanja mzima. Ndio maana kipindi cha pili tukaona kwamba vipi tunacheza sana katikati na kupeleka mashambulizi kwa wapinzani.
Asante sana na kocha, pole sana kwa mchezo, lakini pia nakutakia michezo mema kutoka katika kikosi cha Ujamaa. Sasa tupo na kocha Lazaki Wenga sasa kutoka katika kikosi cha New City. Alama 6 pale juu amekaa, amempita Ngome alama 6 na kikosi chake kikiwa katika ubora mkubwa. Kuna mabadiliko uliyafanya, ni kama jukwaa alikuwa hajakubaliana na yale mabadiliko, sababu ya kumtoa Nado ilikuwaje?
Jukwaa linaona wanavyoona na sisi benchi tunaona tunavyoona. Unaona sisi Nado alikuwa hakuchoka pengine, lakini alikuwa hachezi tunavyotaka sisi. Na ndio maana sababu ya kumtoa.
Kiufundi mashabiki wanamshangilia sana Guga, lakini kila siku amekuwa akipata dakika chache. Kiufundi inakuwaje?
Unajua timu yetu ni nzuri na tunachokifanya sisi washabiki, siku tukimweka Nado nje walalamike, ingiza Nado huyo. Tunachokitaka kila anayekaa nje washabiki watake aingie. Na ndio lengo la timu letu.
Sasa hivi mechi ambayo inafuata, mzunguko unafuata wa 21 ndio kucheza na Ngome ambaye amejeruhiwa takriban michezo yote mitatu. Umejipangaje? Na jana nilikuona ukiwa jukwani ukitazama mchezo wao.
Tunaenda kupambana na Ngome na tunajua Ngome kwamba ni timu kubwa, timu yenye uzoefu na tunaiheshimu. Tunaheshimu sana Ngome, ukipitia kwamba mchezo wa kwanza tayari ametufunga. So tunakwenda kupambana. Hatuendi kusema tunaenda kuchukua pointi 3, tunakwenda kupambana. Yeah.
Na hadi kwa mashabiki wa New City.
Hadi kwa mashabiki wa New City wawe wavumilivu na tunawaahidi kwamba malengo yetu tutafanikisha. Kikubwa ni malengo.
Asante sana kocha Lazaki Wenga wewe kutoka katika kikosi cha New City. Ni mtanange wa mzunguko wa 20 kati ya kikosi cha New City dhidi ya kikosi cha Ujamaa. New City akiweza kupata ushindi wa magoli 2-0 na kuziweka katika mazingira mazuri kabisa. Pointi 45 tofauti ya pointi 6 na kikosi cha Ngome, lakini pia na kikosi cha New King. Mechi ambayo inafuatia kati yao katika mzunguko wa 21 utakutanisha wao wenyewe nafasi ya kwanza na nafasi ya pili, New City dhidi ya kikosi cha Ngome. Hiyo ni mechi ambayo pia utaweza kuipata nafasi ya kuweza kuitazama kupitia TV3 tu pekee, ambao unaipata kupitia channel za 131 kwa antena yako ya kawaida, 197 kwa mtumiaji wa dishi. Mimi ni Fantastic Gomaka Bobo Mkali, hatuna la ziada kutoka katika uwanja wa Amani.